Habari watoto, leo tunasoma hadithi nyingine na hadithi ya leo inaitwa Hadithi ya Twiga Julia. Hadithi hii imeandikwa na Carol Krenz. Twiga Julia alikuwa amepumzika chini ya mti baada ya chakula cha mchana. Mara ndege Hugo akaja haraka na kupiga kelele. Twiga Julia, Twiga Julia, amka, amka haraka. Kiboko anahitaji msaada wetu. Twiga Julia na wanyama wengine wote wakatoka mbio wakaelekea bwawani. Wakamkuta Kiboko anatapatapa kwenye maji akihitaji msaada.
Nisaidieni jamani, nisaidieni,
Kiboko alilia.
Niokoeni toka majini, nazama.
Twiga Julia akamwamuru ndege Mbuni kuingiza kichwa majini ili aangalie tatizo liko wapi. Bila ya kuchelewa, Mbuni aliingiza kichwa na kusema, inaonekana kuwa Kiboko amezama matopeni. Lazima tumuokoe haraka. Twiga Julia akaonekana anafikiria. Kisha akawaamuru wanyama wote, inatupasa wote tuje pamoja na kumwokoa Kiboko. Hivyo basi, tafuteni jiti kubwa. Baada ya jiti kubwa kupatikana, Twiga akaendelea kutoa maelezo. Mimi na Kiboko tutashika jiti kwenye midomo yetu. Ndege Mbuni utanivuta mkia. Swala utavuta mkia wa Mbuni. Na ndege Hugo utavuta sikio la swala. Tumeelewana? Twiga Julia akauliza. Wote wakasema ndio. Mko tayari? 1, 2, 3. Vuta, vuta, vuta. Wanyama wakavuta na kuvuta. Kwa kishindo kikubwa wote wakaanguka na Kiboko akaokolewa toka majini.
Asanteni sana jamani, asanteni sana kwa kuniokoa.
Kiboko aliwashukuru wanyama wote. Ndege Hugo akasimama na kusema, jamani, nina wazo. Kwa sababu ya juhudi za Twiga Julia, maisha ya Kiboko yameweza kuokolewa. Kwa hivyo ninaamini Twiga Julia anastahili kupata medali ya uhodari. Wanyama wote wakakubaliana na Twiga Julia akapewa medali ya uhodari. Na hiyo ndiyo hadithi yetu ya Twiga Julia. Natumai umeipenda. Kwaherini wote.